Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Bila sababu wamenitegea wavu wao, bila sababu wamenichimbia shimo, wapoteze uzima wangu. Nilipoanguka mimi walifurahi, wakakusanyika. Wakakusanyika juu yangu wanipige mimi nisipozani kitu. Wakanirarua bila kupumzika, wakanisumbua, wakanifanyizia mzaha, wakanisagia meno. Wakanifumbulia kinywa sana wakisema, weye, weye, tumeona kwa macho yetu.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zipumzike kwa amani.
Walipokuwa Yerusalemu,
Kituo cha nane, Yesu anawatuliza wanawake wanaomlilia. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Mkutano mkubwa wa watu walimfuata Yesu na wanawake wenye kujipigapiga kifua na kumwombolezea. Yesu akageuka na kuwaelekezea akawaambia, enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila mjililie wenyewe na kuwalilia watoto wenu, kwani siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Hapo wataanza kuiambia milima, tufunikeni, milima tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa sababu wakiutendea vile mti mbichi, yatakuwaje katika mti mkavu?
Tuombe. Ee Yesu, Wayahudi tu waliokutesa, ila na sisi.
Marehemu zipate rehema kwa Mungu na zistarehe kwa amani.
Nilipotendewa vile, hata neno sikusemayo, kama kondoo anapelekwa kuchinjwa. Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Hata neno sikusema yo, yo, kama kondoo anapelekwa kuchinjwa. Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Kituo cha kenda. Yesu amevuka mara ya tatu. Tunakuabudu na kukusifu Yesu Kristo.
Sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Alipotendewa vikali, yeye alinyenyekea, wala hakufunua kinywa, kama mwanakondoo anayepelekwa kuchinjwa, kama mwanakondoo anayenyamaza mbele ya wenye kukata manyoya yake, hakufunua kinywa. Ameondoshwa, amefungwa, amehukumiwa. Nani aliyeshughulika na mwisho wake? Amekatiliwa mbali na nchi ya wazima, amepigwa kwa ajili ya uovu wa taifa lake.
Tuombe. Ee Yesu, wewe usiyekuwa na kosa, ulikubali kutendewa vikali na kuteswa na kupelekwa kuchinjwa kama mwana kondoo, wala hukufunua kinywa. Tunakuomba tusaidie sisi kufuata mfano wako na kuvumilia magumu na matukano ya watu bila kunung'unika, na kuacha kisasi tukitendwa vibaya, ili tushinde maovu kwa kutenda mema. Unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Walivaa nguo zangu kati yao wenyewe,
Na kanzu yangu wakaipigia kura. Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu wangu yo, Mungu wangu yo, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Waligawa nguo Askari walivua nguo zake Yesu, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu moja. Wakatwaa kanzu yake pia. Ile kanzu haikuwa na mshono, ikawa yote mfumo mmoja tokea juu. Kwa hiyo wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura, itakuwa ya nani? Litimie andiko lisemalo, waligawa nguo zangu kati yao, wakaipigia kanzu yangu kura.
Tuombe. Ee Yesu, ulipovuliwa nguo zako, giza zote za kupigwa mijeledi zilifunguliwa tena, na uliteswa vikali katika mwili wako wote upate kulipa dhambi za uasharati. Tunakuomba utupatie sisi nguvu ya kushinda tamaa mbaya, ili tuishi katika usafi wa mwili na wa moyo. Unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Sala ya imani.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zipumzike kwa amani.
Tumempata tuliyemtafuta, Yesu Mnazareti.
Kituo cha 11. Yesu anasulubiwa. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Wakamsulubisha Yesu, wakakaa chini, wakamchunga pale. Juu ya kichwa chake wakaweka mstaka wake ulioandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Hapo wakasulubiwa pamoja naye wevi wawili, mmoja kuume, mwingine kushoto. Nao waliopita njiani wakamtukana Wakitikisa-tikisa vichwa vyao na kusema, ewe unayebomoa hekalu na kulijenga tena kwa siku tatu, jiokoe mwenyewe, kama ndiwe mwana wa Mungu, ukashuke msalabani. Nao wakuu wa makuhani wakamcheka pamoja na waandishi na wazee wakisema, amewaokoa wengine, kujiokoa mwenyewe akashindwa.
Tuombe. Ee Yesu, ulitimiza kabisa mapenzi ya Baba yako na kuwatii watesaji wako waliokusulubisha na kuvumilia mateso makali ya msalaba na matukano ya watu. Tunakuomba tufundishe sisi kushika mapenzi ya Baba na kupenda amri zake na kuvumilia magumu ya maisha bila kunungunika. Wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zistarehe kwa amani.
Bwana wangu Yesu alikufa mtini nipate wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana wangu Yesu alikufa mtini nipate wokovu kutoka kwa Bwana. Walimtesa, piga mijeledi na mate wakamtemea na makofi wakampiga. Sulubishe afe, sulubishe afe, sulubishe, sulubishe. Sulubishe afe, sulubishe afe, sulubishe, sulubishe. Msimuache kufika saa Yesu alisema, Eli, Eli, Baba wasamehe. Kufika saa Yesu alisema, Eli, Eli, Baba wasamehe.
We, pisha.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Katika msalaba wa Yesu ikiwa walisimama mama yake, dada wa mama yake, Maria wa Klopa na.
Walimwomba Pilato miguu yao waliosulubiwa ivunjwe na miili iondolewe. Wakaja askari wakamvunja yule wa kwanza miguu, tena yule wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipofika kwa Yesu, wakiona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini mmoja wa askari alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimatea akamwomba Pilato ruhusa ya kuondoa mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa. Basi akaja akaondoa mwili wa Yesu.
Tuombe. E Yesu, moyo wa Mama Maria ulichomwa kwa upanga alipomuona askari anakuchoma ubavu wa mkuki, na kisha alipokea mwili wako ulioumizwa vibaya. Tunakuomba tufanyizie tusharikie moyoni uchungu na mateso ya mama yako, na pamoja naye timilize ndani yetu yaliyokosekana katika mateso yako, tukikutolea taabu na magumu yetu kwa ajili ya wokovu wa dunia, unayeishi na kutawala milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, utuhurumie Bwana. Rehemu zipate rehema kwa Mungu na tustarehe kwa amani.
Tuifuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario, tusimame pale bila ya msalaba, msalaba uponya roho. Tuifuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario, tusimame pale bila ya msalaba, msalaba uponya roho. Pamoja nawe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo. Yesu, tuwe Wakristo wa kweli, twakupa, twakupa sasa mapendo. Tuifuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario, tusimame pale bila ya msalaba, msalaba uponya roho. Tuifuate njia ya msalaba,
Anazikwa kaburini. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Akaja pia Nikodemu, yule aliyemjia Yesu usiku kwanza, akaleta mchanganyo wa manemane na udi. Wakatwaa mwili wa Yesu wakaufunga vitambaa pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya kuzika kwao Wayahudi. Pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na katika bustani kaburi jipya, wala hata mtu hajatiwa humo bado. Humo basi wakamweka Yesu.
Ee Yesu, ulisema mbegu ya ngano inayoanguka katika udongo isipokufa inakaa peke yake tu, lakini ikifa inazaa matunda mengi. Tunakuomba tufanyizie tuwe tayari kujitoa kabisa kwa ajili yako na kutumikia mpaka kufa katika watu wenzetu, ishi na kutawala milele na milele. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani. Desturi yetu mnaifahamu jamani. Tunapoingia watoto wanaanza. Watoto mwanze kuingia bila kusukumana. Baadaye wazee watafuata.
Yanipasa nini mimi Baba, nipate kuokoka mimi Baba, nipate kuokoka mimi Baba. Yanipasa nini mimi Baba, yanipasa nini mimi Baba, nipate kuokoka mimi Baba, nipate kuokoka mimi Baba. Ukipenda wokovu mwana wangu, ukipenda wokovu mwana wangu, sikia neno langu na imani, upate kuokoka mwana wangu. Yanipasa nini mimi Baba, yanipasa nini mimi Baba, nipate kuokoka mimi Baba, nipate kuokoka mimi Baba. Katika neno langu nilosikia, katika neno langu nilosikia,
Kama tumekufa pamoja na Kristo, twatumaini kama tutaishi vile vile pamoja naye. Twaijua hakika Kristo aliyefufuka katika wafu hafi tena, mauti haina uwezo juu yake tena. Nanyi vile vile mjiangalie kwamba mmekwisha kuifia dhambi na sasa mnaishi kwa ajili ya Mungu katika Yesu.
Tuombe. Ehe Yesu, baraka shuke kwa wingi juu yetu sisi tuliokumbuka mateso na kufa kwako. Utuongezee imani na mapendo, ututhabitishe katika kusudi letu la kukufuata katika njia ya msalaba, ili tuishi siku zote kwa ajili ya Mungu Baba yetu, tukikataa dhambi na kushika mwendo safi, na pamoja nawe tufike mpaka utukufu wa ufufuko, unayeishi na kutawala milele na milele. Tuketi.